Kwa maana hiyo wananchi wamenichagua. Umeona, mbali na ofisi kabla ya kupendekeza, kwa sababu ofisi walitoa uwanja mpana kwa mashabiki kupendekeza mtu wao.
Kwa mashabiki.
Kwa hiyo nashukuru wananchi, ni wajibu tu kwamba nitawarudishia furaha ambayo mtafurahi. Yes.
Sawa bwana, kumekuwa kuna ule mtindo wako wa kuwapa majina nyota wapya ambao wanasajiliwa ndani ya kikosi hicho ama wengine ambao walikuwepo, na imekuwa imezoeleka. Tulianza kusikia kwa Soda ya Bemba, tukasikia pia kwa Joesel Lomalisa. Msimu huu kuna winga mwingine pale, wananchi tayari wameshaanza kumuita Mbappe wa Kongo wenyewe. Kwa upande wako hii kodi unaweza kutuibia, labda ana jina lake special?
Jina lake utalisikia siku ya Mwananchi. Jina jipya nitampatia na mtalipenda.
Sawa basi, kwa kuangazia huyo nyota mpya Maxi Mpia Nzengeli ambaye ameingia katika klabu ya soka Young Africans, ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako?
Ni mchezaji ambaye mara nyingi Yanga tuna nisemeje, tuna traditional yetu ya mawinga miaka nenda na rudi, toka sisi tunakuwa kwa unasikia mawinga kina Thomas Kipese, kina Sani Flazaro, kina Mrisho Ngasa, kuna Simon Msuva. Nikikutajia watu unaelewa ni mwendo, alafu wanapiga chenga, alafu wanakuja ndani. Sasa huyu kijana naye ni mmoja wa amekuja kukamilisha ile tabia ya Yanga kuwa na mawings ambao huwa ni moto. Kwa hiyo Max mimi namkaribisha nyumbani hapa Tanzania.
Na jina lake ni
Jina lake atalipata sio leo lakini.
Sawa. Kuna huyu jezi namba 6 wa klabu ya soka Young Africans, Skudu Makudubela, mzee wa Shibobo. Tumeona clips zake zikitembea, lakini pia tulimuona kwenye zile mechi mbili dhidi ya Young Africans kwenye michuano ya shirikisho. Kwa upande wako usajili huu namba 6, kwa jinsi ambavyo Ali Kamwe alipromoti, Skudu amestahili kuvaa namba 6 au wananchi wamepiga?
200% kama zingekuwepo. Skudu, yes, Skudu sisi tulipata bahati kwenda South Africa, tulimuona, tulisikia jina lake, tuliona vitu vyake, na mbali na zile mechi mbili ambazo zilichezwa Dar es Salaam na kule South Africa Rustenburg, kuna vitu vingine sisi tuliendelea kumfuatilia, sisi wapenzi wa mpira, sisi ambao tuko karibu na timu, kwa tunaingia mitandaoni unaangalia.
Sio mmoja tena.
Kwa kweli viongozi wangu naweza kuwapa hongera sana kwa namna ambavyo wameweza kutufanyia usajili. Unaweza kuchukulia usajili wa poa poa kwa sababu watu washazoea usajili wa makelele, washazoea usajili wa tetesi, lakini Yanga huko washatoka. Umeona vitu vilivyoenda mwaka huu, eh? Vitu vimeenda kwa heshima, kwa adabu, kwa usiri, professionalism. Young Africans. Hatari sana hawa watu.
Watu walikuwa wanasema kwamba bwana jezi ile namba 6 anavaa Fabrice Ngoma, wanasema wananchi wameibiwa. Ni kweli kuna ukweli ndani yake au ni kauli za mashabiki tu?
Babu Ngoma hakuwepo kwenye mipango ya Yanga. Na hakika kabisa angekuwa kwenye mipango ya Yanga angecheza Yanga. Yanga wewe hivi yule Hersi unamuonaje? Nikuulize, Hersi unamuonaje? Kweli angekuwa na shida na Ngoma ndo aje amtafute hapa Dar es Salaam, ama ikaribie usajili ndo siku mbili tatu nne ndo amwite? Wachezaji wa Yanga unawaona watu walishawasajili long time. Kama sio kuwasajili basi washafanya nao mazungumzo hata yale ambayo sio rasmi muda mrefu, na ndio maana unaona sisi tunadondosha tu. Tunadondosha tu. Umeona kuna mchezaji kaletwa pale amekaa mezani anatia saini.
Wajana Pacome.
Umenielewa? Kwa hiyo hii ndio Yanga. Mimi ukiniambia niseme Yanga hapa naweza tukafika kesho, lakini napenda namna ambavyo viongozi wangu wanavyoendesha ofisi, yani vitu viko kwenye mstari, yani vitu vimekaa professionalism, yani ukikaa Yanga unaona kweli niko kwenye timu kubwa Tanzania.
Sawa.
Yes.
Tuangazie pia kwa upande wa kambi ya klabu ya soka Young Africans ambao wapo Avic Town. Kuelekea siku ya Mwananchi ni mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, na Kaizer Chiefs wote tunajua ni timu kubwa, ni timu imara na wamefanya sajili nyingi sana. Kuna mshambuliaji anaitwa Ranga Chivaviro ambaye alikuwa Marumo Gallants, sasa hivi yupo Kaizer Chiefs. Unadhani mechi ya Jumamosi kati ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs itakuwaje?
Chivaviro alikuwa Marumo Gallants na tulimuona na tumecheza naye mechi mbili. Hivi alifunga goli hata moja?
Alifunga goli moja kule kwao kwenye ushindi wa 2-1.
Hapa Kule kwao 2-1. Basi naona ile ndio lilikuwa goli lake la mwisho kuwafunga Yanga katika maisha yake ya mpira.
Akiwa na Kaizer.
Ndo nikisema goli lake la mwisho kuwafunga Yanga katika maisha yake ya mpira ndo liliishia kule South Africa. Kwa hiyo hapa asitarajie chochote cha kuweza kutia mpira wavuni. Hamna hicho kitu.
Nasikia wapinzani wanasema kwamba Miquissone baada ya kumalizana na Al Ahly anaingia tena kwenye klabu yao, lakini pia baada ya kushusha vifaa vyao vya saa 7 mchana vile, nasema kwamba wapinzani Young Africans mmeanza kuogopa, mnashusha tu mabeki.
Babu, Yanga tunasajili kwa staili yetu, wala hatusumbuliwi na mtu yoyote. Na ndio maana umeona mapresha yameenda, wametangaza tangaza magarasa yao, wamemaliza. Sisi tunaweka nyundo, unaweka msumari, unaweka nyundo, unaweka msumari, shughuli imeisha. Umeona? Alafu sisi hatusajili kama vile unaenda kuchukua mafungu ya nyanya. No, sisi tuna babu yule Hersi, yani Yanga ingekuwa ni nchi ambayo ingekuwa ni nchi afu inaendeshwa kiroyo, angekuwa tu mfalme kama vile unavyoona sisi na Prince Charles huko mpaka afe ndo aondoke.
Kuchomoa mmoja mmoja.
Natamani iwe hivyo yani. Hivi hamna kubadilisha katiba, haiwezekani. Rais akifanya vizuri yeye akae tu mpaka siku atakapochoka yeye ndo aondoke, au Mungu akimchukua. Ikiwezekana mimi natamani iwe hivyo. Sijasema kwamba itabadilishwa, ila myself, kwa nafsi yangu, I say Hersi, Mungu amuweke.
Unatamani endelee kuwepo.
Sina maneno mengi. Hersi na ile timu yake yote, Vice President Arafati, wajumbe wale wa bodi, wajumbe wafadhili. Kwa kweli Yanga ni timu ambayo ina utulivu, ina utulivu. Ushawahi kufika peponi? Niulize mimi. Kuna utulivu Yanga kama peponi.
Bwana Dakota, tuangazie pia kwa upande wa michuano inayokuja mbeleni. Tumeona kwenye draw za CAF zile, anayetoka klabu bingwa hakuna tena nafasi ya kushuka kwenda shirikisho, na anayetoka shirikisho anaaga moja kwa moja, yani hakuna ile second chance kwamba anayetoka klabu bingwa anaingia shirikisho. Unadhani hii kwa msimu ujao itakuwa na msisimko wa namna gani kwenye michuano hii mikubwa kabisa kwa ngazi za vilabu hapa barani Afrika?
Hii ni nzuri kwa upande mmoja, lakini pia ni mbaya. Kwa sababu unapoenda kucheza mchezo wowote kuna matokeo matatu: kufunga, kufungwa ama draw. Na sio kwamba unaweza ukatolewa mapema ukawa ni mbovu. Timing tu nao, mchezo wa mpira wa miguu nao unakuwa hivyo. Labda nikuelekeze tu, simuona sisi tulitolewa na wale Omdurman, Al Hilal Omdurman.
Al Hilal, yes.
Lakini wao walifika wapi na sisi tulifika wapi? Hapa ni wapi? Sisi tulifika wapi?
Finali.
Algeria, na mimi nikienda. Kwa hiyo vitu hivi kwenye mpira huwa vinatokea. Mimi sijaipenda sana hiyo ya ukitoka juu ukija huko, sijaipenda sana, lakini ni lazima taratibu zifuatwe, na hakika viongozi wangu kupitia usajili tuliofanya wamelisikia hilo na wanalijua kwamba ukiteleza ndege tena hatuzipandi.
Hiyo ya sasa.
Na sisi wengine hapa tunaombea Mungu kwa kila nguvu, kila hali, ili tufanye vizuri, ndege ziendelee kupandika.
Kabisa.
Maana mwaka jana nimebadilisha sana mawingu, panda sana ndege, nimeitwa Ikulu, panda ndege ya Mama Samia, bonge la ndege utafikiri hoteli. Sasa mkitolewa mtalipandia wapi? Haiwezekani. Piga kimbinyiko tu Tanga wapi wapi, shughuli imeisha.
Kupata Singida Big Stars.
Kwa hiyo ina utamu wake hiyo ya kusema ukifeli umetoka, na ina machungu yake.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa sababu mpira wa miguu una tabia moja ya matokeo ya kusurprise. Unaweza ukawa bora na ukatolewa, na unaweza ukawa hohehahe na Mungu akakushikia ukaenda.
Na ukatolewa.
Sasa kwa mfano wewe niambie, ule mwaka juzi Simba aloenda mpaka robo finali akaenda kuwasha moto, kulikuwa kuna timu mle?
Za shirikisho zilikuwa za kawaida.
Au wao Simba walikuwa na kitu gani cha ajabu? Lakini Mungu tu akaamua kuwashikisha wakafika mpaka pale, ila sasa maji na mafuta vikawa vinajitenga. Wao tu wakaonyesha kwamba sisi tumefika kwa bahati, ngoja tuwaonyeshe kilichotufikisha kwa bahati, wakawasha moto uwanjani. Sasa sio atakuchemsha chai baridi la kule, sio atakupika hata ieleweki. Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza ukawa mbora na usiende, na unaweza ukawa sio bora na ukaenda. Ni namna tu ya matokeo utakayokutana nao uwanjani. Kwa hiyo mimi nakumbuka mwaka, sikumbuki, kuna mwaka mmoja Greece, Ugiriki, si ndio Greece walichukuaga Euro.
2004
Unakumbuka? Wame draw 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 draw, akaja akampiga nani Mreno, nakumbuka kitu kama hicho. Sio ilikuwa fine.
Ureno wenyewe pia walikuwa kwa
Sio ilikuwa fine, sio ilikuwa nini? Kwa hiyo uliona Ugiriki mbele ya majina makubwa yalikuwemo mle ndani, ma England, ma Spain, ma Italy, ma Germany, ma Belgique, wote wamo mle ndani Euro wale. Lakini akapita yeye Ugiriki. Baada ya pale
hamna kilichoendelea.
kwa hiyo mpira ndo tabia zake na ndo maajabu yake, na ukiishi.